Exclusive za Imelda Mtema.
Vyetu vinakuwa vitu vizuri, na leo unajua ni siku nzuri, siku ya mtoto leo. Kwa hiyo yeah, tuna positive vibes, tuna positive vibes.
Hebu kwanza hongera kwanza mama mtoto.
Asante.
Naona uko busy na
Yeah, niko busy. Niko busy sana dada yangu, sipati kukuona.
ni furaha au?
Nasikia tu raha, unajua unasikia raha wenyewe, raha. Raha sana, nasikia raha tokea asubuhi, wenyewe tumeamka, tumeenda zetu kukata keki shule. Kako happy, kabinti kamefurahi, yani kuanzia tokea nyumbani. Actually it was tokea jana kwa sababu alikuwa anajua kwamba leo birthday yake. Kwa hiyo leo ameamka mapema sana. Kaamka saa 11 yuko macho, anasema birthday ya Baby Lola. Baby Lola mwenyewe anajipigaga hapa kwa kifua Baby Lola. So yeah, kuanzia asubuhi I made sure kwamba she is happy, yuko okay, yuko yani ame feel special. Kwa hiyo ya tumeanza shuleni, sasa hivi tumekuja hapa, hapa ni Barbarian Park, wanafanya michezo ya watoto, so watakuja watoto wenzake, anaweza atacheza nao, atakata keki, basi wataenjoy tu kwa sababu she's just two, atafanya nini zaidi ya kuenjoy na wenzake, kucheza kama hivyo, awe tu happy. Yani leo nimewambia wa make sure kwamba asilie, akitaka chochote wampe. Yes.
Nimeona kama bondi yenu na Lola imekuwa haraka, ni tofauti na watu wanavyofikiria kwamba kwa sababu mara nyingi amekaa kwa mama yake na amekaa kwa baba yake bila kipindi labda haupo wewe, lakini unaona kama bondi yenu imeenda haraka. Hii ni kwa sababu gani?
Labda tu ni mimi pia na positive vibe sana na watoto. Yaani mimi watoto hawajawahi kunipiga chenga. Na naweza kusema kwamba nina damu ambayo inaendana sana na watoto. Yaani mimi nikikutana na mtoto yoyote, labda kwa sababu sijui niko sincere sana, au watoto watakuwa wanahisi huyu auntie huyu ana uhitaji na sisi sana. Kwa hiyo na wao wanakuwa wako very comfortable. Kwa hiyo na mimi yani kwa sababu it was since muda mrefu, since day one nakutana na Lola, hajawahi kuonesha tofauti. Kwa hiyo kameonesha mapenzi na mimi nimekaonesha mapenzi. So tumeclick, tumejikuta tu tumeclick, yani hivyo.
Unajua mara ya kwanza kabisa ulivyomuonyesha Lola uko naye kwenye Snapchat ikasambaa, watu wengi walijiwaza mawazo mengi, itakuwaje mamake? Ngoja tunamsubiri Tunda amke. Kwenye hili lilikuwaje? Labda sasa waweke wazi.
Kwa sababu kwanza tu niwaweke watu wajue kwamba mimi ile snap ile nilivyopost Instagram nilikuwa nimepost kwa ajili ya kumwish Chibaba happy Father's Day. Ile post mimi ninayo muda, ile video ninayo muda, na sio ile tu, na videos nyingi ambazo Lola anakuja nyumbani na kashoot tu just for my own use, niangalie mwenyewe nikikamisi. Kwa hiyo it was because of Father's Day nikaona sawa, ka video aka kamekaa kuwish mtu Father's Day na tuko wote watatu, kwa hiyo why not? So wakati namuwish, wala nilikuwa sifikiri kwamba maybe italeta shida au nilikuwa sijaipost kwa sababu nataka tatizo na mtu. No, mi sipendagi matatizo. Mi nimepost sincerely kwa ajili ya kumwish baba mtu happy Father's Day. And then after that, baada ya hapo, na kama kungekuwa kuna shida yoyote, sidhani kama hata mama Lola angeweza kumwachia Lola aje. Sijui unanielewa. So hakuna shida yoyote, yani sivyo vile ambavyo watu wanafikiria. Yani mimi sina tatizo na T, mimi sina tatizo, yani sina kabisa, yani I'm very okay. Na hali kadhalika siwezi, yani sitakiwi kwanza, siwezi, ni tabu, yani ni mwiko mimi kuwa na tatizo na yule mtoto, jamani, si nitachekwa hata na sisimizi. Kwa hiyo mimi sina tatizo, mimi kama mimi sina tatizo nao. Na mimi siwezi nikafanya kitu kwa ajili ya kutaka maybe kitu kibaya out of it. Natokea from day one nimekuwa nikifanya vitu yani positively, hata the way ninavyomuonesha mapenzi Lola namuonesha positively, na hata mama yake deep down inside anajua kabisa kwamba kwa Wema Lola is safe. Wema with Lola, yani naweza nikamwachia, I'm okay, na ndo maana yuko okay na kamwacha na niko naye. So hivyo.
Inakuwaje kwanza Lola anapokuwa ndani ya nyumba? Maana naona heka heka zinakuwa sio ndogo.
Awe, yani balaa, yani kwanza mi hata akienda shule tu na miss na kamis, kwa sababu akiwepo ndani nyumba inachangamka, tunacheka masaa yote. Lola ni, yani Lola ni Naweza kusema Lola ni comedian kama babake. Kwa hiyo yani it's always a positive feel, yani kakiwepo mtacheka, katafanya vituko vyake, mara kacheze Kihindi, mara kafanya hivi. Yani kwa hiyo yani kana mambo yake fulani mengi ambayo mimi napenda. So kana changamsha nyumba, napenda kakiwa kako around, kakiwa hakapo around na kamisi. Hivyo so yani ni katoto kazuri, katoto kazuri na nimpe sifa sana T amemlea mtoto vizuri sana.
Tina maana unamaanisha Tunda.
Ya Tunda. Amemlea mtoto vizuri sana. Lola ni mtoto ambaye anajua kusema sorry. Lola ni mtoto ambaye ukimpa kitu anajua kushukuru, anasema asante. Yani ni mtoto mzuri. Yani mtoto mzuri. Sio mtoto wa kukera, yani ni mtoto mchangamfu, akiwepo mtafurahi. Anajua ku appreciate. Yani ukimuonesha kitu au ukimpa kitu, unajua tofauti na watoto wengine, unaweza ukaona mtoto mwingine unaweza ukampatia kitu Imelda hata kusema asante asiseme. Lakini imagine kwa miaka 2, she's very young, lakini kana uwezo, kana yani mimi nakapenda, yani ya kashunu.
Nilikuwa naongea.
Exclusive za Imelda Mtema.